Mame.
Niseme tu Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba haya ambayo yameletwa hapa leo na shirika letu la IRC kupitia mpango huu wa elimu wa mradi wa Play Matters, niseme kwamba ni mafanikio kwa halmashauri, lakini pia utatusaidia kwenda kufundisha walimu wengine wa shule zilizobaki, kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, huu mradi wa Play Matters unahusisha shule 19 na katika halmashauri yetu ya wilaya Kasulu tuna shule jumla ya shule 89. Kwa hiyo utaona sasa tumebaki na shule 70. Sasa hizi ni jukumu letu kama halmashauri sasa kuwapelekea haya mafunzo ambayo yameletwa hapa, na bahati nzuri shirika la IRC wametujengea kituo ambacho kituo hiki tutakifanya kama kituo cha mafunzo kwa zile shule nyingine 70 ambazo zimebaki. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tutatumia fursa hii ambayo tumepewa leo na shirika la IRC kuja kuendeleza walimu wengine wa zile shule 70 ambazo zimebaki.
Sitokuwepo na mambo mengi sana ya kusema, labda nitataka tu kuongelea kuhusu IRC na nini tunapenda kukiomba kutoka kwa serikali tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kwamba IRC imekuwepo Tanzania zaidi ya miaka 30, takriban miaka 30, 31 iliyopita, na tumekuwa wadau wa maendeleo katika nyanja za elimu, ulinzi wa mama na mtoto, afya, hususani afya ya akili. Kwa hiyo tumekuwepo katika mkoa wa Kigoma, takriban wilaya zote za mkoa wa Kigoma IRC na footprint, na tunapenda sana kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa mazingira rafiki na wezeshi ya IRC kuweza kuchangia, ingawa ni kidogo, lakini kuchangia kwenye mipango thabiti ya kimaendeleo ambayo imewekwa na serikali katika level tofauti tofauti, nikiwa na maana kwamba mipango ya maendeleo kimkoa, lakini mipango ya maendeleo katika kila wilaya. Kwa hiyo jukumu letu tangu tukiwa hapa tumekuwa ni kuchangia pale ambapo serikali ya wilaya, ya mkoa au hata ya kitaifa inaona kuna umuhimu wa sisi kutoa mchango wetu.
Shirika la IRC inatilia sana maanani ufundishaji wa walimu. Kwa hivyo miradi yetu yote ina ufundishaji wa walimu, na katika ufundishaji wa walimu tumefanya kazi kwa ukaribu sana na Kasulu TTC, Kabanga TTC, na tunaendelea kufanya kazi nyingi sana pamoja nao. Lakini la maana sana ninalotaka kuzungumzia leo ni kwamba kando ya mradi huu wa Play Matters, pia tuna mradi ambao tayari mkoa wa Kigoma amezungumzia kwamba tuna mradi wa Pop-up, na ningependa kusema kwamba mradi wa Pop-up ilikuwa ni pilot. Yaani ilikuwa ni kama majaribio kuona ikiwa utumiaji wa teknolojia itaweza kuboresha zaidi matokeo katika elimu. Wanafunzi waliulizwa kuelezea jinsi teknolojia inachangia katika michezo na kubadilisha maisha yao. Nchi hizi zilikuwa zifuatazo: Kenya, Tanzania, Egypt, South Sudan, Mozambique na DRC. Jambo la kufurahisha ni kwamba mtoto aliyeshinda katika nchi zote sita alikuwa ni mtoto wa kutoka Tanzania.
Mtoto kutoka shule ya sekondari ya Makere anaitwa Lucy. Nimesahau jina lake la pili, lakini anaitwa Lucy. Na kutokana na ushindi wake, shule ya Makere iliweza kutuzwa, wakapata sare za michezo. Kwa hivyo tunasema kwamba shirika la IRC linatilia sana maanani mfumo wa kufunza kutumia njia zote mbalimbali ambazo zinachangia kuboresha elimu, kutumia mchezo ukiwa mmoja wao, lakini pia teknolojia.
Na hapa Nyachenda tutakuwa na ukumbusho wa kudumu, pamoja na kwamba huko mashuleni pia tuna ukumbusho. Wamesema wenzetu kwamba kwa sehemu kubwa wanatoa elimu kwa walimu, na elimu mtu anakuwa ameibeba kichwani. Leo anaweza akawa yupo Kasulu, kesho akawa halmashauri nyingine. Kwa hiyo hili jengo lina umuhimu mkubwa sana, pamoja na kwamba hayo mengine yana umuhimu pia. Tutaendelea kuwashukuru daima na kuwakumbuka daima. Lakini sambamba na hilo, nitoe pia shukrani kwa kazi nyingi kubwa na nzuri ambazo zimefanywa na mradi kwa walimu wetu. Tunao ushahidi wa bila kupepesa macho kwamba mradi huu umeleta mapinduzi makubwa sana kielimu katika halmashauri yetu. Na mfano ambao tunajivunia na kuutumia kila tunaposimama kwa ujasiri ni kata ya Nyamidaho. Kata hii ilikuwa ya kwanza kuingia kwenye mradi, na mwaka jana tunapofika mwezi wa 9 kwenye takwimu zetu za wanafunzi wanaomudu kusoma, kuandika na kuhesabu, kata ya Nyamidaho tulikuwa tumefikia 98% ya wanafunzi kujua kusoma na kuhesabu. Kwa hiyo tunaposimama kusema asante namna hii, hatuna mashaka, tumeiona kazi ya Play Matters na tumeithibitisha. Lakini sio hivyo tu, shule ambazo zimeingia kwenye mradi baadaye na zenyewe zimeleta mapinduzi makubwa sana, na tunajivunia sana mradi huu. Tuna ujasiri wa kusema mwaka huu tumefanya vizuri sana kwenye mitihani ya taifa, na hatuna shaka kwamba amsha amsha ya IRC na Play Matters imeleta joto na hamasa ambayo imetufanya tufanye vizuri. Kwa hiyo IRC mioyoni mwetu mtakuwepo kuishi. You will be here to stay. Asanteni sana.
Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku hii adhimu ambapo tunakutana kuomba ridhaa yako ya kuzindua kituo cha walimu Nyachenda, lakini zaidi kukabidhi kituo hiki kwa serikali kikiwa na miundombinu mbalimbali kwa ajili ya kusaidia kujiendeleza kwa walimu katika kata, tarafa na wilaya nzima ya Kasulu. Ni furaha kubwa na fahari kubwa ninawasilisha safari ya mafanikio ya ukarabati wa kituo cha walimu Nyachenda na jinsi kinavyotarajiwa kuwa chachu ya kumwendeleza mwalimu, kusaidia shughuli za elimu ili kuongeza tija na ufaulu kwa wanafunzi katika kata, tarafa na wilaya ya Kasulu. Mambo yote hayo yamechangiwa na mradi wa Play Matters chini ya shirika la IRC. Leo ninasimama mbele yenu kuonesha kazi nzuri inayofanywa na mradi wa Play Matters kwa walimu, shule na jamii inayozunguka na kupata ufadhili kutoka mradi wa Play Matters. Ndugu mgeni rasmi, mradi wa Play Matters una lengo la kuhimiza matumizi ya mbinu ya michezo katika ujifunzaji na ufundishaji ili kukuza makuzi ya jumla ya mtoto ya kiakili, kimwili, kisaikolojia, kihisia na kijamii kupitia michezo ambayo tumeiita Learning Through Play. Mradi huu unatekelezwa katika nchi tatu, Tanzania, Ethiopia na Uganda, na unatekelezwa kwa ushirikiano wa mashirika mbalimbali kama IRC, Plan International, War Child. Lakini pia kwa Tanzania mradi huu unatekelezwa kwa ushirikiano wa wadau wawili ambao ni IRC kama kiongozi wa mradi Kwa wilaya ya Kasulu na Plan International kama implementing partner katika wilaya ya Kibondo. Katika wilaya ya Kasulu pekee kwa awamu ya kwanza na ya pili, mradi wa Play Matters umefanikiwa kufikia walimu 243 katika shule 49. Kati ya hizo 29 ni za kambi ya wakimbizi na 20 katika shule za msingi wazawa, yani katika wilaya ya Kasulu. Mnamo mwaka 2021, IRC kupitia mradi wa Play Matters ikishirikiana na halmashauri ya wilaya ya Kasulu walikubaliana kuongeza uwezo wa walimu kupitia mbinu ya michezo kwa kuboresha kituo hicho ambacho kingetumika kama Center of Learning. Ndugu mgeni rasmi, kituo hiki kimegharimu shilingi milioni 96 za Kitanzania kwenye ukarabati wa jengo mama, ikihusisha kubomoa kuta na paa na kuziezeka upya, kujenga matundu mawili ya vyoo, kujenga mabanda mawili kwa ajili ya kazi za makundi na mikutano midogo midogo ya walimu, kujenga vimbweta vitakavyotumika kwenye majadiliano ya vikundi vidogo, pamoja na manunuzi ya samani kama vile meza 8 kubwa za kusomea, viti 25 kwa ajili ya kusomea, TV screen inchi 75, kompyuta desktop 3, projekta 1, photocopy mashine moja kubwa, makabati mawili ya wazi na moja la kutunzia nyaraka muhimu, pamoja na meza moja na kiti kwa ajili ya mratibu wa kituo.
Samia oye oye, sina mashaka. Nyachenda oye oye, sina mashaka. Watoto oye oye, sina mashaka. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana. Nyachenda oye, IRC oye, Daktari Samia Suluhu Hassan oye. Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Ofisi IRC ndugu yangu John Msimo, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya Kasulu, nitambue uwepo wa wakuu wa idara, maafisa tarafa kutoka tarafa ya Buhoro, Buyonga na tarafa ya Heru Juu, watendaji wa kata, wakuu wa taasisi kutoka vyuo vyetu vya Kasulu, TTC, Kabanga, VETA na wengine wote ambao sijawatambua, lakini natambua uwepo wenu, watumishi wa IRC, wazazi, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa kutoka vyama vyote mlioko mahali hapa, wanafunzi wetu wapendwa, watoto wangu, wananchi pamoja na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, bila kuwasahau ndugu zangu wanahabari. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunampongeza mama yetu kwa sababu ndiye amiri jeshi mkuu, lakini pia ndiye ambaye ameweka mazingira mazuri ya kuwezesha mashirika mbalimbali kuweza kufanya kazi nchini kwetu kutokana na amani tulionayo. Kwa hiyo tunapompongeza, tunampongeza tukitembea vifua mbele, kwa sababu ndugu zetu IRC tusingewafahamu kama hatuna mtu ambaye ni imara kweli kweli. Si kweli jamani? Awali ya yote niwashukuru nyote kwa ushiriki mzuri. Kwa kweli siku ya leo nimehemewa. Nimekumbushwa miaka kadhaa nikiwa shule ya msingi kule kijijini, na mimi nilisoma katika shule kama za kwenu, ila nyinyi naona ya kwenu ni afadhali kwa sababu hata magari mnaonaona. Kwa hiyo mimi vidumu fagio nilibeba kweli kweli, na vyungu vile nimeona pale nilikuwa navitengeneza. Kwa hiyo leo nimehemewa kweli kweli, mjipigie makofi. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru kwa kunialika. Nimesimama kwa niaba ya mkuu wa wilaya Kasulu Kanali Isaac Anthony Mwakisu ambaye yuko nje ya wilaya, lakini pia kwa niaba aliyemkaimisha Kanali Michael Ngalalina, mkuu wa wilaya Buhigwe ambaye alikuwa na majukumu mengine, lakini amenituma Nije niwaletee salamu za shukurani. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuwashukuru kuwa sehemu ya historia ya ufunguzi wa kukabidhiwa kituo cha elimu cha walimu Nyachenda pamoja na kuhitimisha mafunzo ya walimu juu ya ufundishaji na ujifunzaji kwa mbinu ya michezo. Play Matters. Lakini pia kupitia hadhara hii na hafla hii, ushiriki wangu kwa niaba ya wakuu wangu, nimeelemewa zaidi na nimejisikia faraja kwa mambo mengi. Jambo la kwanza, kinachoendelea hapa ndicho direction au dira au mwelekeo wa serikali. Kama mtakumbuka, mnamo tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2025, Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi, pale jijini Dodoma alizindua rasmi sera ya elimu ya mafunzo mwaka 2024 yenye lengo la kutoa ujuzi badala ya elimu ya taaluma pekee kuanzia elimu ya awali na kuendelea, ili kusaidia sekta ya elimu nchini kukua sambamba na mabadiliko ya kidunia yanayokidhi ubora wa mahitaji ya kitaifa. Makofi kwake tafadhali. Sasa nimesema nitangulize hili kwa sababu wanachofanya ndugu zetu IRC waliona jicho hilo mapema na ndio mwelekeo wa serikali. Kwa hiyo tunashukuru sana ndugu zetu IRC kwa sababu mmetusaidia kutafsiri kile ambacho serikali ingetamani Watanzania wote katika sekta ya elimu tuweze kwenda. Huu mradi nilikuwa namuuliza kiongozi hapa, ni mradi hii ni bachi ya ngapi, awamu ya ngapi? Akaniambia hii ya kwanza na ya mwisho. Kwa hiyo ndugu zangu wale 192 ambao mmebahatika kupata hii huduma, kwa maana haya mafunzo, mna deni la kutulipa Wanakasulu, kwa sababu nyinyi mmekuwa wa kwanza na wa mwisho, na ujuzi mliofundishwa mnatakiwa mwafundishe walimu wengine kutoka zile shule zingine ambazo hazijapata nafasi hii, zile shule 70. Natumai pia mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya unanisikia na utalisimamia hili ili walimu wetu wote katika zile shule zingine 70 waweze kufaidika na mafunzo waliopata wenzetu 192. Lakini pia kupitia maboresho ya kituo hiki cha Teachers Resource Center Nyachenda, serikali inategemea kupata matokeo chanya ya ufaulu kwa wanafunzi kutokana na walimu kupata mbinu mbalimbali za ufundishaji, kwani walimu kutoka kada zote na sehemu mbalimbali watakutana hapa na kujifunza kwa pamoja. Mathalan, nitumie fursa hii kuwapongeza wahitimu wote ambao nitakwenda kuwatunuku vyeti wa mafunzo ya ufundishaji na ujifunzaji kwa mbinu ya michezo, kwani mafunzo waliyopata yatasaidia walimu kutumia mbinu changamshi kwa kumudu stadi za kisanii kama ambavyo tumeona katika maonyesho, tumeona pia katika mashindano walimu walipokuwa wanafanya, lakini pia kwa kutumia ubunifu wa michezo na kujenga uimara wa mwili, kukuza vipaji kwa wanafunzi, kujenga uwezo kwa wanafunzi katika kushirikiana na wenzao na kwa kuwa na mtazamo chanya kuhusu kujifunza. Hali kadhalika katika vifaa ambavyo nimekutana na msemo mpya hapa, faragua. Walimu wetu wamefaragua vitu vingi pale. Najiuliza faragua ni nini? Wametengeneza vitu mbalimbali. Kupitia vile vitu watoto wetu pia wataweza kuona vipaji vyao na kuweza kuzifikia ndoto zao. Tukiangalia pale tunaona tunapata maafisa mazingira, maafisa wanyamapori. Huwezi kuwa afisa wanyamapori huku wajui pia wanyamapori. Kwa hiyo kupitia elimu yetu tunaona. Lakini tumeona pia masuala ya teknolojia, namna gani mwalimu ametengeneza televisheni. Kuna ile kaseti. Ile kaseti nilikuwa naiangalia vizuri kwa sababu nakumbuka nilikuwa mdogo, babangu alinunua kaseti. Mtaani yeye ndiye alikuwa wa kwanza huko kijijini. Sasa ili uje ucheze mziki nyumbani ilikuwa lazima uwe rafiki yangu. Kwa hiyo nijikuta nakuwa na marafiki wengi kutokana na ile kaseti iliyokuwa pale nyumbani. Kwa hiyo ikifika saa 11 mzee anawasha mziki, ile indemoni, indemoni, basi watu wanakuja, nikajikuta nina marafiki wengi. Kwa hivi vitu vinatukumbusha mengi kutokana na mambo ambayo tuliyapitia. Kwa kweli leo ninasema nimeelewa kweli kweli. Lakini pia ubunifu ule ambao walimu wameufanya Kwenye vile vitu ambavyo wamefaragua. Ningetamani sana pia watoto wetu pamoja kwamba na kujifunza na wao waanze ku practice, kufanya mazoezi, kuvitengeneza ili tuweze kuibua vipaji vyetu. Sisi pia enzi hizo tunasoma tulikuwa tunapewa nafasi ya kutengeneza vyungu, kutengeneza midoli. Wakati mwingine mnapewa kitambaa, mnaambiwa mnendeni mkashone. Hakikisha umeshona kwa mikono, lakini ionekane kama vile imepita kwenye cherehani. Na ndio mwisho wa siku watu wameweza kujiajiri katika nyanja hizo. Kama ambavyo tena wamesema wamejikita katika ulinzi wa watoto, child protection, na sote tumekuwa mashahidi katika jamii zetu watoto wamekuwa wakipitia madhara mbalimbali. Sasa hao wenzetu leo wametuambia ajenda ni elimu, lakini hii elimu ukiangalia inabeba huduma zao zote. Kwenye child protection tumekuwa tukifanya huko mikutano, namna gani mtoto anatakiwa kulindwa, namna gani tunatakiwa tuangalie misingi ya haki za mtoto. Sasa hao wenzetu pia bado wanatukumbusha, na wakumbushe tu wazazi wenzangu kwamba watoto wetu hawa ndio viongozi wa kesho, ndio kina mama na kina baba wa kesho, ili tutakapolala tulale tukiwa tunatabasamu huku ukoo unaendelea. Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha kwamba tunawalinda na tunawaeleza ukweli namna ya kujua haki zao, ili pale wanapokutana na mtu asiye mwema waweze kutoa taarifa kwa wakati kabla madhara hayajawa makubwa. Kwa hiyo pia tunashukuru IRC katika ili eneo la ulinzi wa mtoto kwa sababu mnatupa hamasa kweli kweli na mnatupa nguvu namna ya kutufikia sisi na kuwafikia wananchi wetu na watoto, hasa wote ambao wanahusika na udau wa watoto. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuwapigie tena makofi IRC. Sasa basi niwaombe watumiaji wote ambao tutatumia kituo hiki cha TRC Nyachenda, tutunze mazingira, miundombinu yote ya majengo tuitunze ili ifanane kama ambavyo tutaiona leo, iweze kudumu na wengi wanaokuja katika eneo letu la utawala waendelee kufaidika, na watoto ambao wanazaliwa waendelee kufaidika na kile ambacho wenzetu wanaopita katika kituo hiki wanajifunza. Baada ya kusema hayo, nipo tayari kufungua kituo hiki, lakini pia kukabidhi cheti au vyeti au shahada kwa walimu wote 192 waliohitimu mafunzo katika programu ya Play Matters au ujifunzaji na ufundishaji kwa njia ya michezo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi, makofi mengi.
Kulingana na muda, tutakwenda kumkabidhi vyeti vyote mwalimu mkuu ili akifika shuleni ataweza kuvigawa kwa walimu wenzake. Lakini pia tutakuwa na zawadi ya shule, kwa hiyo tungeomba vyote viweze kwenda kwa pamoja, vyeti pamoja na zawadi. Ninaomba kuanza na shule ya msingi Kasangezi.
Kasangezi shule ya msingi, mwalimu mkuu tafadhali. Anakuja mwalimu Kachoka, anaitwa Kachoka, sio kwamba amechoka kwa shughuli hizi, jina lake ndio Kachoka. Anakuja hapa kupokea cheti katika makofi mengi sana, nzuri kabisa.
Asante, hiyo ni zawadi imeandikwa Play Matters. Tunaomba mpokee shukrani zetu shule ya msingi Kasangezi.
Okay, Kasangezi wanachukua cheti pamoja na saa ukutani. Nyumbwe mwalimu mkuu, karibu mwalimu mkuu shule ya msingi Nyumbwe. Asante sana.
Naomba shule ya msingi Imanga.
Shule ya msingi Imanga, mwalimu mkuu mahali ulipo. Anakuja mwalimu Mabula kutoka Imanga shule ya msingi. Mwalimu Mabula huyu kutoka Imanga shule ya msingi. Unatembea haraka kidogo kwa muda.
Akitoka Imanga naomba Nyakasanda ajiandae. Imanga karibu sana.
Nyakasanda. Okay. Nyakasanda, mwalimu mkuu Nyakasanda, madam, bila shaka huyu hapa.
Naomba Nyachenda ajiandae.
Nyachenda, ujiandae Nyachenda, baada ya Nyakasanda Nyachenda. Asante sana. Vyeti vya kutosha kabisa na vyeti maridadi sana hivi. Vyeti maridadi sana hivi, vina viwango kweli kweli, vyeti vya viwango.
Naomba Nyamidaho wajiandae. Asanteni sana Nyachenda, Nyachenda na Nyakasanda.
Nyamidaho. Okay, Nyamidaho. Nyachenda huyu, mwalimu mkuu Nyachenda. Mwalimu mkuu Nyachenda.
Muungano wajiandae. Nyamidaho,
Nyamidaho, mahali ulipo Nyamidaho pamoja na Muungano. Mwalimu Mkuu Nyamidaho,
karibu Mwalimu Mkuu Muungano. Naomba Nyarugusu na Herushingo wajiandae.
Mwalimu Mkuu Muungano huyo anakuja. Nyarugusu na Herushingo, mahala mlipo, mje mchukue vyeti pamoja na saa za ukutani. Okay. Pata picha pale.
Nyarugusu karibuni sana,
Nyarugusu, Mwalimu Mkuu Nyarugusu,
akifuatiwa na Herushingo, naomba usogee.
Nyarugusu na Herushingo. Okay. Safi kabisa.
Kigaje na Mwali, naomba mjiandae.
Kigadi na Mwali, Kigadi na Mwali, mahali mlipo, mjongee hapa. Okay. Saa nzuri sana hizi na vyeti ni maridadi kabisa, viwango vya juu kabisa. IRC hawana mbambamba.
Karibuni sana Kigaje na Mwali.
Kigadi na Mwali, Kigadi wameshafika.
Nyakalela, Tulieni na Makele.
Okay. Mwali, Nyakelela, Tulieni na Makele pia mpate. Yeah. Mwalimu wa Nyakelela huyo anakuja, anatabasamu kweli kweli. Mwalimu wa Nyakelela huyu, wana furaha kweli kweli hawa walimu hawa. Kwa hakika Play Matters ni dude moja kubwa kweli kweli, unashindwa hata kulielezea. Play Matters ni dude moja kubwa kabisa kwa mambo yanayofanyika hapa, unakosa hata maneno ya kuelezea hii Play Matters hii pamoja na IRC kwa ujumla wake. Mwalimu wa Nyakelela huyo anakwenda kuchukua pale cheti pamoja, yuko makini sana. Sitakapewa na saa, nafikiri takwimu ndio zitasimama sawa sawa. Atajua namna kutunza muda na kutunza takwimu. Inapendeza kweli. Okay, na mwalimu Atulieni anakwenda pale akifuatiwa na mwalimu wa Makele. Mwalimu wa Makele, umbo dogo, umbo dogo.
Makele, tunawashukuru sana. Mwalimu, tunakushukuru sana kwa ushirikiano mzuri ambao umekuwa ukitupatia.
Sawa sawa. Asante sana. Hongera sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tena uniruhusu niwaite hapa majaji wame assess kilichofanyika. Naona wameleta matokeo, hawataki kuonekana wamependekeza kabisa.
Matokeo.
Mshindi wa kwanza anaitwa Msoga A Bita wa kutoka shule ya msingi Nyumbwe.
Msoga Vita, shule ya msingi Nyumbwe. Hongera sana. Ni Nyumbwe hapa nimesema amepeleka mtu nje ya mkoa hawa. Bukoba Girls. Ndio hawa. Hivi vitu vinaonekana tu.
Mshindi wa pili ni Halima J Dalali, shule ya msingi Imanga.
Halima Dalali Imanga shule ya msingi. Halima Dalali Imanga shule ya msingi. Halima Dalali yule pale. Yule pale. Safi kabisa.
Asante sana Halima. Mshindi wa tatu ni Alois F Alex, shule ya msingi Nyachenda.
Alois Nyachenda. Kama Alois Nyachenda. Safi kabisa. Mwenyeji hapa, mwenyeji hawezi kutoka Kapa. Mwenyeji hawezi kutoka Kapa pia.
Mshindi wa nne ni Tadeus V Nkulikie, shule ya msingi Nyachenda.
Tadeus Nyachenda tena. Wenyeji wanatamba hapa, wenyeji. Wenyeji wanatamba, wamepiga mwingi wenyeji.
Mshindi wa tano ni Victoria V Mlela, shule ya msingi Nyakasanda.
Victoria Mlela Nyakasanda, mwanadada huyo amepiga suti yake hatari. Hii suti hatari sana hii. Hii suti inatisha hatari sana hii.
Mshindi wa sita ni Meshak V Ntunzwe, shule ya msingi Mwali.
Mesha Kintuzwe. Mesha Kintuzwe, shule ya msingi Mwali. Karibu sana. Alikuja kufundisha huyu hisabati bila shaka. Ametoboa huyu bwana. Japo alitaka kuzidisha kidogo muda lakini ametoboa.
Mshindi wa saba ni Vumilia J Msukuma, shule ya msingi Nyumbwe.
Ametoboa. Chali sana huyu. Huyu ana mbwembwe sana huyu. Na
Mshindi wa nane ni Solomon M Karuguse, shule ya msingi Nyakasanda.
Solomon Nyakasanda shule ya msingi anakuja huyu hapa. Mwalimu Solomon kutoka Nyakasanda.
Mshindi wa tisa ni Alfred J Ndenye, shule ya msingi Kigadye.
Alfred Ndenye atakuwa cha bahasha hapo huyo. Nakuaje huyo? Hatari sana.
Sore, huyu ni Alfreda. Sore, nimekosea jina lako, ni Alfreda Ndonya.
Alfreda, okay. Shule ya msingi ya
Mshindi wa 10 ni Baraka Paul Mayunga, shule ya msingi Herushingo.
Kigaje. Okay. Baraka Mayunga Herushingo. Baraka Mayunga shule ya msingi Herushingo.
Mshindi wa 11 ni Pili Elo Misana, shule ya msingi Mwali.
Okay. Pili Misana. Wanadada wamo. Wanadada wamo hawakosi. Pili Misana.
Pili Elo Misana, shule ya msingi Mwali.
Shule ya msingi Mwali, Pili Misana. Hawako mbali wanadada. Wanacheza kwenye fursa na wao wapo pia hapo hapo.
Mshindi wa 12 ni Tumaini J G Ndogoye, shule ya msingi Nyamidaho.
Tumaini Ndogoye Nyamidaho. Amechomekea. Unaweza ukafikiri Max Nzengeli amechomekea huyu. Huyu Tumaini. Cheke kuchomekea huyu. Hatari sana, amependeza kweli kweli mwalimu Tumaini huyu. Unaweza ukafikiri Max Nzengeli. Hatari sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uendelee kunivumilia uweze kutoa zawadi kwa washindi waliofundisha kwa mbinu ya michezo. Mshindi wa kwanza ni Victoria Vumilia Mlela.
Victoria. Suti hiyo suti. Sisi tunaovaa suti ni hatari. Kwa hakika kabisa, majaji wako makini.
Mshindi wa pili ni Meshack Vincent Ntuzwe.
Majaji wako makini. Meshack Ntuzwe mshindi wa pili. Majaji wamefanya kazi yao kwa makini sana. Majaji wamefanya kazi kwa makini sana. Meshack Ntuzwe mshindi wa pili.
Mshindi wa tatu ni Vumilia Joseph Msukuma.
Vumilia Msukuma mshindi wa tatu. Anakuja tena kama kawaida. Na mbwembwe. Prematter ndio inahitaji walimu wa namna hii. Walimu wa namna hii ndio inayohitaji Prematters. Maana hata kusalimia anasalimia kwa michezo. Anafundisha kwa michezo na anasalimia kwa michezo. Huyo ndio mwalimu Vumilia.
Mshindi wa nne ni Mgeni Hamisi Ali.
Ngeni ya Hamisi Ali, mwanadada mwingine tena. Mwanadada mwingine tena. Mgeni Hamisi Ali. Watu wanaondoka na bahasha hawa. Na ni bahasha zenye kitu. Kitu mle ndani mle.
Sehemu mbalimbali. Kwa hiyo naomba kwa ridhaa yako uweze kuniruhusu nikupitishe katika sehemu mbalimbali na kukueleza matumizi ya kila sehemu. Karibu sana.
Okay. Anakwenda sasa kuzindua au kufungua rasmi jengo la TRC lililopo hapa Nyachenda.
Asante. Mgeni rasmi, sehemu ya kwanza ya jengo hili ni sehemu ambayo tunasema ni sehemu ya vikao vidogo. Tukiwa katika ujifunzaji, tunaamini kwamba tukiwa tuna vikao vidogo basi tunaweza tukafunza kwa ukaribu. Kwa hiyo eneo hili linaweza kutumika aidha na serikali ya kijiji au na shule, walimu au uongozi wa elimu katika kufanya vikao vidogo, ambapo watatoka katika jengo kubwa na kugawanyika katika vikundi. Hili vinavyofanana na sehemu ya kwanza, lakini tunaamini pia ni sehemu ambazo wanaweza wakafanya discussion kwa ajili ya vikundi, lakini pia wakaweza kuvuta upepo wanapokuwa wamechoka. Kwa nje ya jengo hili tuna vimbweta ambavyo ni vimbweta vya wazi. Nitakuomba niweze kukupitisha.
Pia kwenye eneo la maliwato. Hotuba iliyotolewa na shirika la IRC ni kwamba hili jengo tuliamua kujenga baada ya kuona kituo hiki hakikuwa na vyoo, na hivyo tuliweza kujenga matundu mawili, moja kwa ajili ya wanaume na moja kwa ajili ya wanawake. Lakini changamoto nyingine ilikuwa ni hakuna maji, basi tuliweza kufanya kazi na serikali ya kijiji cha Nyachenda kuweza kujenga tenki la maji ambapo maji haya yanapatikana kutoka tenki kubwa la kijiji cha Nyachenda. Kwa hiyo walimu wapo katika kituo hiki wana sehemu salama ambayo wanaweza kujihifadhi na wakaendelea kujifunza. Lakini pia mgeni rasmi, kulikuwa na tatizo la umeme. Pia tuliweza kuvuta umeme. So tutakapoingia katika jengo kubwa itakuwa ni sehemu ambayo kuna umeme na mwalimu anaweza kutumia teknolojia katika kujifunza. Karibu muungane nasi kushangilia wakati mgeni rasmi anakata utepe. Karibu ukate utepe. Baada ya hapo, tunakushukuru sana mgeni rasmi, basi tutakuomba tuweze kuingia ndani ya kituo ili uweze kuona yale ambayo nilikuwa nikiyasikia. Karibu sana. Na zaidi sana nikasema ofisi ya nje ni kwa ajili ya matumizi ya mtu ambaye atakuwa hana sababu ya kuingia humu ndani. Anaweza kawa kiongozi yote wa serikali anapenda kufanyia kazi hapo. Ndugu mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kukubali kuja kushirikiana na sisi katika shule ya msingi Nyachenda, na naomba nirudishe kijiti hiki kwa MC ili aweze kuendelea. Asante sana.